Rosa, karibu sana. Tulikuwa tunajaribu kuangalia Moni Central Zone
Asante.
Mm.
ametoa ngoma yake, video ameenda ameshoot South Africa na nini, nalalamika kutumia magharama, alafu muda huu watu wameishusha ile video YouTube. Hivi umeshawahi kukutana na situation kama hii ambao umefight, umetengeneza ngoma na nini na nini, alafu ghafla unasikia watu wameshusha?
Watu wanashusha.
Course, nimewahi kutokewa na issue kama hiyo. Lakini yangu ilikuwa ni tofauti kidogo kwa sababu nilikuwa kwenye masuala ya label na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Baadaye nikashangaa tu sina hata ngoma moja mtandaoni.
Mhm.
Naanza upya. Kwa hiyo issue yangu ilikuwa tofauti kidogo lakini kind of the same.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikampa moyo tu mwanangu Moni, ni mwanangu sana, tuna magoma mazito ndani mno.
Mhm.
Na naweza nikamwambia tu kwamba tunatakiwa tujikakamue tuweze kusonga mbele.
Mm.
Yani hiyo.
Maisha yani na mambo mengi, maisha na mambo mengi ambayo tukikaa tukianza kuyadiscuss tunaweza tukajikuta tunakata tamaa au tunarudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo siku zote pale ambapo unapigwa vita unatakiwa kujikaza zaidi.
Mm.
Kiuni, kiume, kivyovyote vile.
Ni mbele.
Yaani unakumbuka kwamba kuna vitu vikubwa zaidi umeshapambana navyo na ukashinda.
Mm.
Mm.
Haiwezi ikakuteteresha mwanangu, we pambana.
Mimi niliwahi tu kuibiwa akaunti yangu ya Instagram kwa miezi tu hata miwili hapo.
Mm. Yeah.
Mm.
Ulikonda cha kwanza?
Nilikonda, nilichanganyikiwa, wewe uliwezaje hata kama ulikuwa kwenye label? Yaani natamani kujua situation ambayo ulikuwa nayo hapo kwamba umelala umeamka umekuta pop vitu vimefutwa.
Ni ngumu, lakini mimi ni mtu mmoja ambaye natakaga ni feel baadaye. Sitakagi kufeel kitu kwa muda huo, kwa sababu ukifeel kitu sana kwa muda huo unaweza ukakata tamaa. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani ambaye natakaga nipambane na kitu, alafu nitafeel baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndio hivyo nilipambana nayo, nikasema yani sasa hivi cha kufanya sasa hivi natakiwa nipambane, niondoke kwenye hii situation.
Mm.
Alafu baadaye nitakaa nitadiscuss, nacheka na wanao, mwanangu ilikuwa hatari.
Mm. Ilikuwa nusu ni danje.
Unajua, lakini tushapambana nayo. Yaani sasa hivi tushatoa magoma kama matatu manne hapo mtaani ana bengi.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Alafu ndo baadaye mnakuwa mnahangaika na kudili na ma feelings.
Mm.
Unajua mpo kuna time Rosa pia kipindi kile cha msiba wa hayati Magufuli ilitokea Harmonize akapitaga na biti yake.
Ilikuwa
Ilikuwa ili biti ambazo zina sound kama the same fulani hivi.
No, it was the same beat. It
Ndio
Same beat, yani ilibebwa mazima.
was the exact same beat.
mazima na
Yeah, tulikuwa tunatakiwa tufanye collaboration.
Wewe na Harmonize.
Ghafla akaenda akapiga nyimbo nyingine.
kwamba alizunguka.
Na ilikuwa sio Magufuli, ilikuwa hayati Mkapa.
Mkapa, yeah, of course, yeah, ilikuwa kwa Mkapa, yeah, RP.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa maana anakuambia, nitumie beat kali sana, tufanye kitu kesho.
Mm. Mm.
Ghafla unashangaa kuna kitu kipo mtandaoni hujawahi kukiona.
Kaishafanya. Na studio za siku hizi si ndio hivyo bana?
Hey.
Yeah.
Alafu mimi lakini mimi nakuaga na machale
Yaani watu wako faster tu.
Eh.
ya hatari.
Ulishtukia.
Nilishtukia nikatoa ngoma yangu.
Mm.
Na same beat.
No, yeah, before that happened. Yeah, nika release ngoma yangu kabla.
Mm.
Siku moja kabla, kesho yake akatoa ya
Unguta mule mule.
Kwa ile unaona,
Hizi ni same bangers huwa zinatokea kwenye engo kama hizi
Yeah, huwa zinatokea.
Zinatokea waresi wamejaa mtandaoni huko na mtaani bwana.
hapa.
Ware. Jana tulikuwa tuna shule moja tu ya Kiswahili cha Chuga. Leo kimerejea tena.
Mm.
Yaani nataka hii wiki mtanyoka na
In the building tena.
Takoma mamangu.
hiyo Kiswahili.
Mm.
Sawa. Rosa, nakuona ukiwa ni kama balozi wa kupambana na afya ya akili. Ni nini ambacho kimekusukuma huko na unadhani ni kwa nini wasanii wengine hawapo sana kwenye hizi mambo za kijamii?
Nadhani afya ya akili ni kitu ambacho kinachukuliwa poa sana au hakichukuliwi kabisa kwenye jamii yetu, hasasa sisi wa Afrika.
Mm.
Afya ya akili ni muhimu. Naweza nikasema hata zaidi ya afya ya mwili, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaihusu afya ya akili ambavyo vina affect afya ya mwili. Mtu anaweza akapata stress kidogo akapata pressure.
Yeah.
Mm.
High blood pressure. Kwa nini? Ina maana akili yako ikiwa haipo sawa inaweza ikakuaffect ukapata Issue na afya ya mwili,
Mm.
Yeah.
ukapata labda hata heart attack kwa sababu akilini haupo sawa.
Mm.
Mm.
Na watu wanachukuliaga kama afya ya akili, yani wakisikia wanasikia milembe.
Mm.
Hapana. Afya ya akili ni kitu tunatembea nacho kila siku. Wewe ukiwa hauna kitu kinaitwa afya ya akili, na maana yani wewe sio timamu, yani wewe sio mwanadamu tena.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sisi wote tuna deal na mental, we're supposed to deal with mental health kama ni kitu ambacho ni part of us.
Mm.
Ila kwenye jamii yetu tumeichukulia kama usiizungumzie maana watu watakucheka.
Mm.
Mimi watu walinisema wakasema naokota makopo, sijui
Mm.
Yeah, nilisikia.
natumia madawa ya kulevya, mambo mengi.
Mm.
Lakini haikuni stop kwa sababu nilikuwa nataka niwe real na watu wangu. Siku zote mimi nakuwaga niko real.
Mm.
Mm.
Kwamba maisha yangu yako hivi halisi, uhalisia wangu uko hivi. Mimi naishi maisha yangu ambayo ni halisi. Kama unavyoniona ndio hivyo hivyo nilivyo.
Mm.
Hapa nikitoka hapa Mjini FM niko na Brother Sogi na ndugu zangu, nikienda nyumbani niko hivi hivi.
Mm.
Mm.
Unaelewa?
Unakumbuka tulimuuliza
Hamna kuweka.
Mm.
Kwa
Api na Jako hapo alivyokuja.
Mm. Yeah.
Yeah, sema hivi.
nikogo hivyo, yani
Api,
Mm.
si fake.
yani yule ni mtu poa sana, ni mtu poa sana.
Yani mimi si fake.
Mm.
Kwa hiyo yani it's something ambao tunatakiwa tujue kwamba let's be honest kwamba we all sometimes unaweza ukakaa ukasikia huyu mtu mbona amenichanganya?
Mm.
Mbona nilikuwa na mpenzi ameniliza? Mbona nilikuwa already you are dealing with mental health,
Mm.
Yeah.
you know? Na mental health sio ugonjwa. Mental health ni kitu ni anyway, we need to know kwamba mental health ni muhimu, afya ya akili ni muhimu sana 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 sana.
Ni kitu kipana. Mm. Mm.
Na ni sawa kutokuwa sawa, lakini ukishagundua kwamba hauko sawa, inatakiwa iwe ni hatua ya kwanza kuelekea kuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hizi harakati za afya ya akili ambazo unafanya kuelimisha wananchi na jamii kwa ujumla, ni umeamua kufanya wewe kama wewe ama tayari una mkono wa watu wengine ikiwemo serikali kuonyesha kwamba dai bwana, kitu anachokifanya Rosa hiki ni muhimu kwa taifa letu, ngoja tumsupport?
Mm.
Yes, brother, so umeenda mbali, umeenda deep, umeenda future. Yeah, of course naweza nikasema kitu ambacho watu waliweza hata kugundua kwamba Rosa Ree anajihusisha na haya maswala ni kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa, sipendi kusema victim, survivor wa maswala hayo, kwa sababu niliwahi kupitia changamoto ambayo kidogo ilinitikisa.
Mm. Mm.
Na nikaweza kuexperience issue ambayo ni msongo wa mawazo unaokuja baada ya kujifungua.
Mm.
Inaitwa postpartum depression, na ni kitu ambacho hakuna awareness mtaani kwenye jamii
Yeah.
Mm.
kuhusiana na issue inaitwa postpartum depression.
Ni kitu kigeni sana.
Lakini ni kitu kigeni mno, lakini kila mwanamke anapitia postpartum depression baada ya kujifungua.
Mm.
Mimi napenda, kuna statistics, lakini mimi napenda kusema ni kila mwanamke kwa sababu sio rahisi, na pia hatuwezi tukachukulia hiyo journey poa, you know?
Mm. Mm.
So kitu ambacho kinatofautiana ni ile intensity au uzito wa mwanamke mmoja na mwingine.
Mm.
So mimi nilipitia time ambayo ilikuwa ni heavy kidogo. Ni heavy sana.
Mm.
Na lakini
Nakumbuka ile moja ndio ukaposti pua hivi, pua imekuwa kubwa kuliko hata ya kwangu sasa.
yani hata hiyo ilikuwa sio issue.
Mm.
Pua ilikuwa, yani mimi ngoja nikwambie bro, kiukweli mimi nilikubaliana na hali yoyote mradi nipate mtoto wangu.
Mm.
Yani nilisema yani sijali, sijui nitakuwa mbaya, sijui nitakuwa na michirizi, sijui nitakuwa na nini.
Mhm.
Mm.
Yani mimi nilikuwa napenda, yani nilijitoa kwa ajili ya kuitwa mama. Of course mimi mpaka kuja kuwa mama ni moja kati ya dream zangu kubwa sana. Mpaka yani naitwa mama, yani nilijihisi kwamba yani ni I'm so blessed, nimebarikiwa, nimekuwa favored highly
Mm.
Mhm.
kuweza kuwekwa kwenye ile position mpaka Mungu ananiamini, ananipa mwanadamu tumboni, yani mpaka namlea mimi mwenyewe, namleta hapa duniani, nampa maisha.
Mm. Mm.
I say nilijisikia yani kama yani hata God forbid nikifa sasa hivi nitajisikia ni mtu wa muhimu, nimefanya kitu cha msingi sana.
Mm.
Mhm.
Lakini Pale kuna kuaga hivi, unajua Mungu anakupa anakugusa hivi, anakuwekea uwezo wa kufanya kitu kikubwa ambacho ni cha kimungu, cha kiroho. Anakugusa hivi tap, unapata ile, lazima upate wengi. Yaani kwamba mimi ni mwanadamu lakini nimewekewa power ambayo ni ya kimungu ndani yangu. Lazima ikufanye kidogo wait. Lakini pia kuna wanadamu wenzako ambao wanakufanya kama usikae sawa, wanakuchanganya. Umeona? Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikachangia kwa ule msongo wa mawazo ambao mwanamke anapata baada ya kujifungua. Lakini pamoja na hayo unakuwa mwili wako umepitia shock. Umeona? Kwa sababu umejifungua, kuna ni life and death situation. Unaweza ukafa, unaweza usitoke kwenye kile chumba cha leba. Umeona? Lakini unatoka. Sasa umetoka pale, mtoto anatakiwa anyonye papo kwa hapo, yani utafute maziwa, uyatafute mpaka uyapate. Umeona?
Yeah.
Mtoto akiwa dehydrated unaanza kujiuliza, mimi mama aina gani mimi, Mungu wangu nafanyaje? Lakini mwili wako bado unajaribu kupambana na zile dawa, umechomwa, sijui umefanywaje, yani kuna mwenyewe, yani brain yako haijawahi kupitia kitu kama hicho. Kwa hiyo ni wenge yani.
Wenge.
Umeona? Baada ya hapo mtu bado anakustress. Baada ya hapo mtandaoni kwenye Instagram mtu anakuambia una pua kubwa. Baada ya hapo unaambiwa kwamba wewe ni mwanamke unazaa kwa uchungu lakini utakula kwa jasho pia kudade.
Rosa, hapo hapo hapo.
No, sorry da boy. Sorry da boy. Naomba nitarudi kwako. Mimi natamani kujua kama mwanzoni kabla ya kuwa na mtoto na kuwa katika situation ambayo sasa ulienda ukaiona kwa macho yako, kwa mwili wako. Uliwahi kuchukulia poa hivyo ukisikia watu wanasema, "Ai bwana, kuzaa kuingia leba Ni mtiti."
Ni mtiti."
Sijawahi kuchukulia poa kiukweli. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiheshimu.
Ulikuwa unahisi hiyo situation utakutana nayo ile ile?
Nilikuwa sijui. Nilikuwa siichukulii poa lakini nilikuwa sijui uzito wake mpaka nilipo experience. Na nadhani mimi nimekuwa mstari wa mbele kuweza kusema hichi kitu kwa sababu wanawake wengi wanawake wote wameonyeshwa kwamba ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Kwenye jamii inaonekana kama wewe ni mwanamke unatakiwa kufanya hivyo. Unaelewa? Na pia hata kwa nitagusa pia kwa wanaume. Wanaume pia wamewekewa kitu cha wewe ni mwanaume, pambana. Hutakiwi kuwa na emotion. Hutakiwi kwanza mwanaume ukionekana unalia wewe.
Tatizo.
Wewe mtoto
Shida.
Mtoto wa kiume.
Jikaze.
Wewe unalia nini wewe?
Basi mbwa silizi.
Unaelewa? Wewe unasema nini, una matatizo?
Nimekausha.
Pambana. Kwa hiyo mwisho wa siku imetujengea kitu fulani, imewajengea wanaume kitu cha kubana hisia zao. Wanakuwa hawawezi kuzungumza. Wanakuwa wasiri na kitu ambacho wanakipitia. Lakini mwisho wa siku ni mwanadamu, una mwili wa nyama na damu na utahisi. Na ndio maana unasikia wanaume wengi sana wanajiua. Wana commit suicide. Mtu anashindwa kuifukia kwa sababu kila siku anatoka kazini anaenda nyumbani, watoto hey, daddy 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 umetuletea nini? Mume wangu karibu sijui nini, kaoge sijui fanya nini. Hajui amekutana na vitu gani.
Na mbanga gani?
Umeelewa? Mwisho wa siku anashindwa kuifunika ile.
Anakufa.
Lakini mwanamke pia wewe unaonyeshwa kwamba we kuzaa ni kitu chako, we kulea unatakiwa. Akakilia tu katoto unaambiwa chukua kitu chako hicho. Umeona? Yaani hausikilizwi kwamba leo najisikia kama hausikilizwi. Wewe una complain nini? Wewe simama wewe bana.
Ni kazi yako.
Mtoto analia halali usiku, wewe si kitu chako hicho, chukua takataka yako hiyo. Umetaka? Umetaka kuzaa?
Mpo anavyozungumza tunapata pia experience ya uzazi na ulezi.
Umeona, kwa hiyo
Umeelewa? Kwa sababu hivyo vitu ni kwenye jamii tunakutana navyo na tunaona kama ni vya kawaida.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe nimekuwa nimeona kama ni jambo la kawaida. Rosa, umetaja kuhusiana na situations ambazo ulikuwa unapitia the moment wewe baada ya kujifungua. Lakini nimekusikiliza kwa makini, nimegundua kwamba umetaja pia na mtu kuwepo kwenye moja kati ya disturbance ambazo zilikupatia pia shida. Kuna tetesi kwamba wewe umeachana na baba mtoto wako.
Nani anamjua baba mtoto wangu?
Hizi tetesi zina ukweli wa asilimia ngapi?
Tuanzie hapo bro. Unaitwa nani tena?
Daboy.
Daboy. Mjua baba mtoto wangu mzee.
Rosa Msiri
Asi, lazima, kama kuna mama lazima kuna baba.
Of course sijakataa kwamba na baba, siwezi nikavaa
Lakini baba.
ubaba tena.
ubaba tena. Mimi ni mama.
Ndio.
Sijakataa ubaba upo, lakini nani anamjua?
Sawa, tumjui, umeachana naye uko naye.
Mmewahi kumuona?
Kwa sababu
Au la?
Ulizeni swali ambayo imenyooka.
okay, sawa, na kwa sababu mpwa kama umemsikiliza kwa makini ni kwamba tena na mtu anakuja na kuzingua na kuchanganya. Mimi nikaklik nikasema hapa huenda ikawa
Daboy, nimekuona na kudere.
Yaani na nilijua Daboy hapo lazima asimamie. Yaani hawezi kukuacha hivi hivi, ataenda.
inasaidia Rose. Unajua ukiongea wewe at least kuna mtu naye yupo anapitia situation kama ya kwako. Mtu baada ya kujifungua jamaa akakimbia, au labda akawa anamtesa. Kuna namna zingine zinafanyika kwa mtaani. Kwa hiyo huenda ikawa kupitia wewe mtu akajifunza kitu au ukampa hope kwa mtu ambaye anasikiliza.
Ndio. Nataka niwaambie kitu kimoja. Na hii sio disrespect kwa mwanaume wala nafasi ya mwanaume. Nafasi ya mwanaume ni nzito, tunaihitaji sana na tunaipenda na tunaikaribisha. We welcome it. Na Mungu ameiweka nafasi ya baba kwa sababu kuu. Lakini nianze na baba, kwamba wewe baba ambaye unanisikiliza unafahamu fika kwamba kwako wewe it's a choice to stay, kuwepo pale na kuplay part kama baba ni maamuzi. Unaweza ukaamua ukasema mimi nawapenda watoto wangu, nampenda mtoto wangu kama ni mmoja, na nitakaa na nita play part kama baba, part yangu ni ABC na nitakaa na nita play. Lakini pia unaweza ukasema kwamba mimi bebe kapata mimba, mimi simjui, sihusiki.
Sihusiki.
Kwa hiyo it's a choice. Kwa mwanaume ni maamuzi. Kwa upande wa pili, kwa mama, kwa mwanamke, sio maamuzi.
Ni lazima.
Ni jukumu.
Unaamua pale ambapo upo kwenye sita kwa sita ndo umeamua. Yaani pale yani ndo umeamua ukasema ha, mimi hapa leo ninaamua.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Na hapo ndo mimi niliamua. Na ndo maana haitawahi kuniumiza play part yangu kama mama kwa mwanangu. Hata siku moja. Siwezi nikasema kwamba mimi ni baba. Mimi sio baba yake, mimi ni mama yake. Lakini namfanyia kila kitu ambacho anahitaji kufanyiwa kama mzazi, kutoka kwa mzazi. Kwa sababu ni position ya mama tu ndo iko field pale.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes inabidi ni uvae usika wa baba, ni play part zote kwamba mwanangu, we kaza, we ni mwanaume, si ndio?
Yeah.
Tunafanya hivi, ukikojoa unasimama, sawa? Unajua, ni mdogo lakini nimeshaanza kumtrain hivyo kwamba wewe kidume unatakiwa hivi. Unajua, sasa hivi dogo ashakuwa mbaba, kashatairiwa. Kwa hiyo yani sasa hivi tena
Hatuna shida.
hatuna shida. Kwa hiyo at the end of the day tunatakiwa tujue kama wanawake kwamba ukiamua kuzaa mtoto ni wako. Yaani huyo mtoto ni wako. Upende usipende ni wako.
Ama usipende. Hapa mpo nahitaji
Sawa.
Kwa hiyo penda.
kauli yako kama kaka sasa.
Ngoja hapo.
Kuna kauli yako kama kaka mpo.
Yaani ndo hivyo. Ndo hivyo ilivyo. Umeelewa? Baba awepo asiwepo, hata ukiwa umeolewa. Sawa? Usiku wewe ndo utaamka. Baba hawezi akaamka kumnyonyesha yule mtoto.
Mpo unafikiria kama ambavyo mimi nafikiria?
Uongo.
Kwamba
Unafikiria kama ambavyo mimi nafikiria?
hatuwezi kufikiria sawa.
Fikiria, ongea baba.
Mimi nafikiria kwamba Rosa ameamua kuchukua hili jukumu mwenyewe.
Sijaamua, nimeamuliwa. Mimi nilikuwa niolewe bro. Hivi yaani mimi nilikuwa niolewe.
Ikawaje?
Mzee, huwezi ukaniwekea mimi kwamba mtu kaamsha mwenyewe afu mimi ndio tatizo. Wakati mimi nimekaa nimeplay part yangu. Wewe, mimi niko na wewe Daboy. Tumezaa. Umeamsha mwenyewe.
Rosa kaamua kuchukua husika mwenyewe. He?
Kwa hiyo
Wakati wewe ndio umeondoka. Mimi nimekaa nimeplay part yangu, ulipo niacha ndo nilipo.
Si huenda ukawa kuna factor.
Rosa, mimi hapo hapo kwanza tukibaki.
Factor gani?
Labda kuna vitu hatukuelewana.
Au nilikuwa mwenyewe kwenye 6 kwa 6?
Kuna vitu maybe hatukuelewana.
Wewe ukizaa tumezaa, umezaa na mtu wako au ukajizalisha.
Rosa.
Tumezaa.
Sasa ukiondoka ukitoka pale ni fault yangu ni yako?
Inategemea Rosa. Kama hatukuwa no, kama hatukuwa sawa kuna vitu hatukuelewana.
Kuna haitegemei. Hapana. Sisi tunaongelea mtoto hapa sasa hivi. Ndio? Uzazi. Hatuongelei mapenzi tena. Hatuongelei boyfriend, girlfriend. Tunaongelea
mtoto.
Wewe umeamsha, mimi nimebaki hapa na mtoto. Kila siku nanyonyesha, naogesha, navesha, nafanya kila kitu. Wewe umeamsha. Ah, ni Rosa.
Kwa hiyo
Tukibaki kwenye swala la mahusiano, mimi natamani kujua kutoka kwako. Je, kwa nafasi fulani unajutia?
Jutia nini?
Unaumia maybe kufanya kazi na kuwa kwenye mahusiano na Timidati? Timiditani.
Mwanangu kwa TBT, naomba swali lingine.
Yeah, yani nataka tu turudi huko kwanza kwa sababu yes,
Hiyo way sawa.
Huko ni mbali
Nafikiri
achana na ways.
sana.
ngoja, nafikiri kwamba
Nahisi maumivu yamekuwa ni kwenye scenario kubwa sana kwenye maisha yako.
Ni mbali sana.
Kwa sababu ukiangalia huku nasema ways, tunataka kujua tukianzia huku mpaka sasa hivi, is it kwamba umeumizwa kiasi hicho kwenye mahusiano?
Mama. Kwa kweli mimi sina shida na huyo mtu uliomtaja, lakini pia sitaki kumzungumzia. Tusipoteze muda.
Okay, Rose, hapo hapo. Amezungumzia kitu kizuri sana by the way kwenye namna kwamba mtu anavyoondoka unaumia.
Ndio.
Wewe alivyoondoka mbali baba mtoto, mbali na kwamba uliona okay.
Nani? Ambaye sio huyo uliomtaja.
Sio huyo, sio huyo.
Na sio huyo niliyemtaja.
Sawa.
Yes.
Huyu baba mtoto, baba mtoto.
Unachanganya hapa.
Mbali na kuona kwamba okay, jamaa alitakiwa awe na majukumu baada ya mimi kuleta kiumbe beautiful kabisa ambayo ni kazi special sana. Unajua sio kila mtu anaweza kufanya hicho kitu.
Kama unaweza kabebe mimba Daboy.
Kabebe na wewe. Wewe mtu beba, umeelewa? Sio kitu, ni kitu fulani kizuri alafu cha kimungu alisema Musa.
Oya, Daboy. Daboy. Kuna watu wanaenda kwa waganga
Daboi.
Kabisa.
wapate watoto. Kuna mtu hawana, yani mtu hadi anazeeka
Na kuna watu hawana kabisa. Na
Ora.
hadi anaenda anafariki hivyo hivyo, hajaleta
anatarajii.
Ambao wanatamani hawapati, ambao wanapata wanakimbia.
kiumbe.
Namkumbuka Wema hapa. Sema yote kwa yote. Anyway, iliwahi kufikiri time ukakaa chini ukajuta kwamba kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye mwisho wa siku time ambayo wewe unamhitaji the most na mtoto yeye hayupo?
Sijawahi kujuta. Kwa sababu I played my part. I did my thing. Nilifanya kwa kujitoa kila kitu. Siwezi kujuta mimi nilichokifanya kwa sababu ya wewe mtu mwingine alichokifanya. Yeye ndo anatakiwa ajiite mkutano mwenyewe. Ajijutie huko aliko. Mizigo yake ameibeba yeye, sio mimi. Yaani mimi ni mtu fulani ambaye utaniumiza, lakini at the end of the day sitatoka na mzigo yoyote. Yaani kuna kitu kimoja naweza nikasema, watu wanajipa mapresha sana kwa kubeba matendo ya watu wengine. Mwenzako akikutendea baya ni kama amekuja ndani kwako ukampa kila kitu, ukamwambia namiliki hivi vitu vyote, nimekuachia, nimekupa sogi leo, chukua. Ukaja ukaingia ukasema wow, this is nice. Ukachukua TV ukaiangalia, ukachukua ile ukasample kila kitu ukasample. At the end of the day ukaenda katikati ya kile chumba ukanya kimba
Gogo hilo hapo.
gogo, kata gogo hapo. Alafu ukamwambia ora jomba, mpera mpera mwendo wa ngiri mkia juu, ukaondoka. Mimi sitaki kubaki na lile kimba pale, natakiwa nilizoe, nilitupe, nifunge geti yangu, nifunge mlango wangu, nikae ndani. Ukirudi ukigonga utaniambia oh, upo? Nipo, habari yako? Salama. Haya, siku njema.
Hapo ni kwa nje hapo.
Kwa nje sikuchukii, lakini sasa hivi nimekuwekea nini?
Mipaka.
Lakini pia lile kimba nimelifanyaje?
Umesafisha.
Nimelizoa, nikatupa.
Ila hauwezi ukavuka getini tena ukaja kufanyaje?
Kukata gogo tena,
Ukaingia ndani.
Ukata tena gogo.
kata gogo.
Kwa hiyo wachana na watu na makimba yao, yasafishe moyoni mwako, maana hayo makimba ukiyabeba ndo kila siku unakaa unamwaza mtu alinifanyia, alinitendea.
Kukichafua tena.
Umebeba kimba mzee moyoni, inakupa pressure. Mwisho wa siku unapata masukari manini, unafia huko kwa sababu ya kimba ya mtu mwingine inanuka.
Unafia huko.
Hapana, we can't do that.
Sawa, wanawake wengi ambao wamejikuta wakilea watoto wao wenyewe.
Hata kabisa mahusiano. Single mothers.
Hasa yeah, hasa wanawake ambao wanapata watoto wa kiume.
Yeah, single mothers.
Mtaani nadhani watu wote tunasikia, muone akili kama baba yake.
Bichwa lile.
Bichwa kama baba yake.
Sikia, sikia, sikia mpo.
Nenda wa babako.
Kuna mmoja hii. Huyu mtoto bangi anavuta baba yake, zinakuja kumaffect huyu. Ah, jamani.
Wababa wamekuwa wakisemwa sana kwenye hizo nani. Tumtegemee Rosa mama kama mama wa aina gani?
Mimi kwanza motherhood yangu ni yangu. Watu wategemee hicho kitu. Ndio maana simpostigi mtoto wangu. It's mine. My journey as a mother is mine. Ni ya kwangu. Watu waniache ni enjoy. Yaani nimeisubiria muda mrefu sasa hivi sifanyi kwa ajili ya watu, sifanyi kwa ajili ya kadamnasi, nafanya kwa ajili yangu. Na enjoy sana. Sana, yani mtoto wangu yani nampenda sana. Na enjoy sana. Mwenyezi Mungu anisaidie, anipe hekima ya kuweza kumlea awe mwanaume ambaye ni respectable and respectful. Lakini japokuwa anafanana na baba yake kinyama.
Tatizo hapo.
Copy.
Tatizo hilo.
Unaweza ukafanana na mtu sana lakini msifanane tabia.
Yeah.
Tabia zake ni zangu.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahi sana kwamba atakuwa jembe.
Rosa. Okay.
Ila at the end of the day ni washauri tu masingle mother na akina mama, kwa sababu hata kuna akina mama ambao wameolewa lakini bado ni masingle mother kwenye ndoa.
Yeah. Tabu ni zile zile.
Kuona washauri akina mama.
Yeah, ni kile kile.
Yeah. Kwamba huyo mtoto ni wako pia, na huyo mtoto hajakutendea chochote, they are innocent. Hauwezi ukamhukumu kwa sababu ya babake au kwa sababu ya mistake za baba.
Babake. Mistakes za baba.
Mkikutana alikuwa yupo, mliamua kumtengeneza wenyewe. Wewe kwa maamuzi yako na akili yako timamu ya utu uzima, wewe ndio uliamua. Kwa hiyo hatuwezi tukawaeka watoto katikati yetu na tukawaumiza kwa sababu ya matendo yetu au kwa sababu ya maugomvi yetu. Hawahusiki. Mimi mwanangu hahusiki kivyovyote na matendo ya baba yake au yangu.
Yeah.
So at the end of the day tunarudi pale pale kwa play your part. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tuko tofauti. Baba tofauti, mama tofauti. Wanawake na wanaume hawafanani, na ndio maana hata part zetu ambazo tuna play ni tofauti. Na ndio maana zote zinahitajika. Zingekuwa ziko same,
Ingeshindikana, by the way, yeah.
tusingehitajiana. Tusingehitajiana. Na tunahitajika, tunatamani sana, tunahitajiana sana kwa sababu tumeumbwa ku
Kusa.
complete each other.
Yeah, kusaidiana.
Yaani mkiwa pamoja ndo mnakuwa kitu kimoja. Ndio maana unaambiwa mmeungana mkawa
Yeah.
Kimwili
Mwili mmoja.
Mwili mmoja.
mmoja.
kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tumeumbwa kuweza kuwa kitu kimoja. So mmoja akiondoka au ikitokea kitu asiwepo, fine, tutatafuta namna ya kuweza kuweka mambo sawa, lakini hatuta disrespect kwamba nafasi yake ni muhimu, yako ni muhimu. Ila ukiona kama kuna namna ambavyo mtu hataki kuplay part yake, pia usimforce, kwa sababu unaweza ukaharibu. Kuna masingle mother wengi sana wameforce wanaume kufanya Part yao, mara unampeleka sijui wapi, serikali za mtaa, sijui nimempeleka wapi, sijui nimempeleka ustawi,
Ustawi,
Ustawi dawati.
sijui. Sisemi kama kuna si dharau ambao wanaenda kule, kuna sababu nyingi tofauti.
Yeah, nyingine wanastahili
Yeah.
Nyingine wanastahili kwenda, lakini yes.
kuenda. Nyingine unaweza ukashangaa ni vidogo tu.
Mpo kuna wengine juzi wanaenda pale wanapelekana kule, wakitoka huku kumbe wanapendana.
Yeah.
Yeah.
Mimi wananichanganya.
Yeah. Kwa hiyo tunaheshimu pia at the same time kwenda ustawi, kwenda kuchukua hatua.
Yeah.
Ila ukiona kama unapigwa vita sana, sometimes ni sawa kukaa kujitathmini, kusema hivi, kama hatutakikani, maybe Mungu anajaribu kufanya kitu ambacho ni positive kwa ajili yetu, ni positive kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu kuna akina mama wamewaforce baba za watoto wao, mwisho wa siku baba anaishia kumuua yule mtoto. Nimeshasikia story kama hiyo.
Yeah, ziko ziko.
Yeah.
Mwisho wa siku unaenda unaforce, unamwacha kwa babake, anarudi nyumbani amepigwa mpaka amekuwa kilema, unajua. Kwa hiyo inabidi tukae tuangalie sana situation zetu. Pale ambapo unahisi kama kuna mvutano sana, take a step back, jiangalie mwenyewe, kumbuka kwamba mtoto ni mama. Mtoto yani anaanza pale kwa mama.
Yeah, ni kweli.
Sawa, tuna dakika 5, tamani tutoke kabisa kwenye hii topic eh.
Topic hii tunaweza tukaiongea sana, nina content sana.
Mpaka kesho. Najua unavyojisikia kwanza kuwa mama.
Sana.
Hapo tu kwanza tunaweza tukatulia masaa.
Yeah.
Rosa, umekuwa ukienda saa umeenda Nairobi. Kuna clip moja nilipenda ile nilikuona kama conductor. Ile uliwezaje?
Huko wanaita donda.
Uliwezaje ile?
Mimi bwana, mimi si unanijua mimi niko vizuri katika kila sekta. Mbona issue rahisi tu hiyo.
Wakati unafanya natamani kujua ile audience wananchi ilikuwaje?
Ilikuwa ni kwere. Watu walikuwa pale, wengine wakawa wanakuja wanaingia wanasema leo tuna donda wa hatari leo. Ilikuwa ni fun, it was fun. Yeah.
Imekuongezea nini ile tour yako ya Kenya?
Nadhani ime strengthen fan base yangu ya Kenya. Kwa sababu unajua kuna muda mrefu hapo kati nilikuwa sijaenda Kenya, sijafanya movements huko. Kwa hiyo kwenda kule na kuweza kuwa karibu zaidi na fans wangu wa kule na pia kutoa content ambazo wana bang nazo na ziko karibu na mioyo yao, ni kitu ambacho kime strengthen sana fan base yangu ya mashabiki wa kule. Yeah.
Kwa nini Rosa tumuoni kwenye mashows? Let's say Wasafi Festival, wakati tunafahamu ngoma zako zina bang, ni ngoma kali, na hapa juzi kati tunafahamu ulivyompiga zile ngumi za kutosha bwana kali.
Kali.
Kwa nini hatukuoni?
Nadhani mnauliza the wrong person. Mnatakiwa muulize waandaaji wa show, sio mimi. Yeah, kwa sababu I've done my part.
Ofa haziji.
Mmeanza kuniuliza yale yale yale.
Au ilikuwa ni kwamba sasa hivi bado ananyonyesha huyu, tumwache.
Yani mimi nikinyonyesha, sawa. Nilitoka hospitali, mwanangu ana wiki 2 niko gym. Sawa. Mwanangu ana wiki 3 nimepiga ngoma na Chemical na nani Frida Amani. Sawa. Video the whole night. Kwa hiyo mimi sijawahi kuacha kufanya kazi. Na nadhani ndio maana mnaona nyewe wenyewe when it comes to kazi watu wanaona kwamba kazi zinaenda, kazi
Yeah.
Yeah.
zinafanyika. Kwa hiyo hiyo sio part yangu. Hiyo ni part ya waandaaji wa hizo mashow. Kama kuna show wao wenyewe wanajua uwezo wangu wa kupiga show. Wenyewe wanajua nguvu yangu ya stejini, wanajua namna ambavyo Rosa Ree anapendwa na miji yake na watu wake. Kwa hiyo sihitaji kujiprove sana. When it comes
Sawa,
Mimi natamani kupata mtazamo wako when it comes kwenye hip hop ya Kenya na Bongo.
Yeah.
Experience yako iko vipi ikiwa umepata nafasi ya kwenda Kenya, umeona kule na huku pia unajua game inavyoenda, experience yako iko vipi?
Yeah. Yeah. Kwanza nitasema sisi we are the OGs, man. Let's be honest.
Yeah.
Kwa sababu tukianza kwa kina Professor J, tukianza kwa kina Mwana FA, Tukianza kwa kina Soggy Doggy, like hip hop, this is hip hop ni sisi.
Mhm. Yeah.
You know? Sisi tumeinspire ma OG wao.
Mm.
You know? Na sio kwa ubaya, it is the reality.
Mm.
Na ndio maana hata mwana alivyofanya ngoma yake ile alisema kwamba hip hop yenu imenilea sijui vitu gani, akaanza kutubu.
Yeah.
Unaleta vita alafu unatoa ngoma ya gospel. Sio vibaya. Tunapenda nyimbo za gospel, tunazipenda.
Yeah. Tuna enjoy.
Lakini sasa ungeanza vita na akina Rose Muhando, sio akina Rosa Ree. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, at the end of the day ukitaka vita na watu ambao ni wapole, ambao hawaja kuchokoza, huwe tayari kwa mtiti. Kwa hiyo moto wake nadhani waliuona ni wa blue, sio wa njano.
Mkali sana. Mkali sana.
Hivi ni nini wewe kilichokusukuma? Maana jamaa alivyosema natoa tu masaa, wewe ukawa ni faster.
Wa kwanza kabisa.
Wanaume wakiwa bado wanasikilizia, lakini wewe ukachomoka.
Mimi niliwaambia wewe mwenyewe mwacheni, mimi nitamudu, na nadhani wameweza kuona kwamba maza yake ni nani.
Mama Omolo.
Maza yake ni mimi. Na mimi niliona kwanza, niliona vile vi interview alikuwa anafanya, hakuna kitu, hakuna kitu huko. I was like, nikapuuza. Mara wajui Kiingereza, wajui nini. Nikapuuza tena. Kwa hiyo nilivyoona ile ya tatu kwamba eti sijui mavitu gani, nikasema huyu jamaa yuko serious.
24 hours.
Ngoja kwanza tumkumbushe sisi ni akina nani.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Nikamwambia mabro oya. Nikampigia brother Fidi. Nikamwambia huyu jamaa mwacheni, mwacheni kama alivyo. Jinako akanipigia, alikuwa na stamina. Nikamwambia jamani,
Niacheni.
mwacheni. Yaani namvaa vizuri. Ameletwa hapa kwa ajili yangu. Na anafahamu fika. Ndio maana amenyamaza mpaka sasa hivi. Mimi nimemfuata mpaka kwao, nimeimba mpaka lugha yake.
Mm.
Uelewa?
Nakumbuka tuliona hiyo post.
Yeah.
Kuna mtu alisema Tanzania sasa ule mlima Kilimanjaro tunawaachia nyinyi, tupeni Rosa Ree,
Nimeimba mpaka lugha yake.
Huyu ni wa kwetu.
tumegundua ni wa kwetu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Mwisho wa siku anaanza kunifaitia kama mlima wa Kilimanjaro. Lakini kiukweli jamaa amegwaya, kwa sababu at the end of the day tunajua maojini kina nani.
Yeah, for real.
Yeah, for real.
Yeah. Na sorry, da boy.
Rosa, unatamani siku moja Yeah.
Tunawatamani kudadeki. Bado tunawatamani waje tena.
Wa Kenya.
Yaani hatujamaliza, Mori bado ni mkali.
Okay.
Lakini tunawapenda. Hatuna chuki. Sisi tunakuwaga tuna upendo wa Tanzania.
Yeah. Sisi ni wakarimu sana.
Sisi ni wakarimu, sisi tuna upendo sana. Lakini pia hautakiwi kuchokoza watu ambao wana upendo. Maana the realest people are the hardest people.
Yeah.
Yeah.
You cannot do that. So pamoja na upendo wote tutawaadhibu kwa upendo pia. Si ndio?
Yeah.
Mm.
Na we are the real OGs. That's all I
Mimi nataka nikumalize kwamba kabla ya mpwa, mtoto unatamani mtoto wako siku moja aje kuwa msanii?
Mtoto wangu jamani ana kipaji kikubwa sana.
Tayari.
Tayari.
Mapema.
Kabla sijamzaa niliota.
Mhm.
Niliota kwanza he's gonna be the most handsome man in the world.
Yeah.
Okay, that's great.
Dogo ni hatari.
Mm. Mpwa.
Shaanza kufuga mbwa.
Mpwa.
Kwa mtoto wa kiume
Kabla hujamaliza hapo hapo.
Imagine.
angekuwa kike sasa.
Ora, siku hizi wanawake ni hatari.
Si ungefuga simba wewe.
Lazima.
Mishangazi.
Mashanga.
Wanawake nao wana hit and run, wana hit and run.
Hapo hapo mpwa, before haujamaliza, tukibaki kwenye kuwa mama, mimi natamani kupata experience yako. Kuna kitu gani before ambavyo ulikuwa unakifanya ambavyo ulikuwa mama na sasa hivi haukifanyi kabisa kwenye mziki wako?
Ambapo alikuwa
Kwenye mziki au kwenye maisha?
Yaani kwenye mziki.
kwenye maisha.
Hiyo ni swali ambalo ni nzuri sana na ni wide sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vinabadilika ukishakuwa mzazi, ukishakuwa mama.
Yeah.
Na inatakiwa iwe hivyo. Ukiona haujabadilika, haujakuwa, Kuna tatizo.
Mm.
Na nafurahi sana sasa hivi. Zamani nilikuwa najiona, mi ni G, mi ni gangster. Sasa hivi mi ndo gangster.
Goddess.
Yaani sasa hivi mi ndo mbaya.
Gangsta mara mbili.
Umewahi kuona kuku ana vifaranga?
Ni mkali sana.
Ukimsogelea tu.
Au simba jike?
Yeah.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo nimebadilisha about myself. Na mi mwenyewe nikijisikia ndani yangu, yani najiona kwamba yani nimekuwa, yani nime evolve, I've evolved, I've become a true goddess, you know?
Yeah.
And mziki wangu ulikuwa tangia mwanzo ulikuwa na cause. Nilikuwa nafanya mziki lakini pia na base katika kuinspire, katika kubadilisha mtazamo wa kijamii, katika kufanya vitu viende tofauti, hasa kwa mtoto wa kike, you know?
Yeah.
Na even right now, even kwa mtoto wa kiume,
Mm.
na I feel like hiyo cause imejengeka zaidi kwa sababu sasa hivi nafanya kweli.
Mm.
I'm doing it for the cause for real. You know, like ukisikiliza mziki wangu, ngoma kama Kanairo inaanza na empowering a woman, unajua, kwa sababu wanawake wanachukuliwa poa sana kwenye jamii.
Mm.
Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo mipango ambayo nimeipanga, na ndio maana Sogi aliposema kuhusiana na nani ana support nani nini,
Mm.
ngoja niwape exclusive.
Mhm.
Kuna projects ambazo nazifanya kwa ajili ya mental health. Tuna taasisi yetu ambayo tumeifungua inaitwa Mirror Me Initiative, ambayo tunaenda kubadilisha vitu vingi sana katika jamii, na kuna support kubwa sana ambayo naipata kutoka kwa wakuu wa mikoa, kutoka kwa waheshimiwa kibao na serikali yetu, of which I'm very grateful, na wadau wengine pia.
Mm.
So projects kama hizi kwangu mimi zinanikumbusha kwamba mziki wangu ni mkubwa, au character yangu as Rosa Ree, as a person pia, not just as an artist, ni kubwa zaidi ya kinachoonekana maybe kwenye TV, kinachosikika kwenye radio, na kitaenda kubadilisha jamii katika scope kubwa sana.
Mm.
And so as I say all the time, mziki wangu mimi navyofanya sifanyi kwa ajili ya likes, nafanya kwa ajili ya legacy.
Yeah.
And this is it. Hip hop is forever.
Yep.
Yeah.
Mpwa, najua umekopa dakika nyingi, malizana na hili swala. Kakopa sana dakika.
Kwani saa ngapi sasa hivi?
Bwana, muda umeisha.
Kwani tunaona muda umeisha?
Muda umeisha, muda umeisha.
Imeisha, yeah.
Tutarajie mtoto wa pili baada ya muda gani?
Mwenyezi Mungu akipanga
Cheka alipo.
Uko tayari kabisa kwa mtoto wa pili?
Inshallah.
mtamnywa na maji au nitapandikizwa.
Mpwa, sema ikioga ya kwanza, ya pili
Sijajua.
Ngoja.
ding ding, ya tatu ding ding.
Hapana. Huyo huyo aliyeweka huyo mtoto wa kwanza
Anarudi tena.
Arudi tena.
Hamna huyo.
anakuja anasema mama njoo tuyamalize.
Nisamee.
Tupitishe dua.
Samehe 7 mara 70.
Naona mnataka kuanza interview upya.
Ni shetani.
Mwenyezi Mungu mjalie huyo mbaba huko aliko
Amen.
Amen.
agundue makosa yake,
Amen.
Amen.
arudi akipiga magoti.
Amen.
Amen.
Akifika tu apokelewe na mwanae kwanza.
Amen.
Mwanae amchumu amchumu amchumu.
Na walivyofanana.
Amen.
Pacha, pacha.
Pacha kabisa.
Sijapenda. Mpaka una mapambe. Wakalimani.
Bana.
Jamani, ilikuwa ni poa sana kuwa na Rosa Ree Goddess alikuwa hapa.
In the house. Yeah.
Tulikuwa na wakati mzuri sana.
Yeah.
Binafsi nimejifunza sana kwenye kuto kukata tamaa,
For real, for real.
Kweli.
kutochukua makosa ya mtu mwingine kuanza kujilaumu wewe,
For real, for real.
Ndio.
lakini vile vile kwa kina mama kujua kwamba tunapoenda kwenye 6 kwa 6 mtoto akishakuja basi tusianze Kutafuta, yani kutafuta tafuta hizi Mchawi nani?
Mchawi mchawi nani? Sababu nyingi nyingi.
Wakati ushirikiano mlipiga collab
Wote.
Collab, eh.
Afya ya akili nimeichukua mazima though. Rosa, unaweza ukashare pia kwenye mitandao yako namna ambavyo unapambana, tukumbushe kila siku.
Yeah, sio mbaya.
Unajua tunapitia hizi changamoto. Kuna muda, yeah, hususan sisi tuliopo kwenye entertainment industry, changamoto zetu ni nyingi sana. Alikuja Motro anasema hapa wasanii wote wana matatizo ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Wote.
Wote.
Na ni kwa sababu Ni kwa sababu ya kukataa.
Alikuja pia Devi Macodes pia.
Yeah.
You're refusing kila siku, yani wewe unaishi maisha ya kuact, ya kuwaonyesha kwa watu kwamba Uko fresh.
Uko fresh.
Unajua, ya kuwaonyesha kwa watu kwamba amna, mimi niko sawa tu, mbona, unaona? Kwa hiyo maisha yetu tayari yapo kwenye spotlight, na ndio maana mimi nilitoka nikasema, jamani, sasa hivi siko sawa. Nilitaka watu wajue kwamba Rosa Ree pia ni mwanadamu. Napitia vitu fulani fulani fulani, lakini kipindi kile nilipoteza dili zangu zote.
No.
Zote.
Mwaisela.
Mikataba yote.
Hapo nimelazwa.
Kwa hiyo ina maana tuna tatizo kubwa sana when it comes to watu kufahamu afya ya akili ni nini. Mtu akisema kwamba hayupo sawa, we mwenyewe ni unaweza ukawa ni CEO wa kampuni gani, lakini unaingia ofisini na haupo sawa na una majukumu ambayo lazima uyafanye,
You're not okay.
Yeah.
na unatakiwa uinspire watu. Mimi na inspire watu wengi kama kioo cha jamii.
Yeah.
Kweli kila siku nitawaambia kwamba twendeni huku tunapanda Range Rover leo, leo tunakula burger.
Haiwezekani, haiwezekani.
Unaelewa? It's a
Yeah.
Haiwezekani.
lie.
Yeah.
You don't only live like that. Kuna maisha ambayo yako baada ya hivyo vitu. Kwa hiyo ni lazima wakati una inspire watu wakumbushe kwamba hawapo peke yao wakiwa wanapitia matatizo.
Right.
Wakumbushe kwamba ukiwa pale chini, kukiwa kuna giza sana, kuna karibia kukucha.
Yep.
Yeah, kuna mwanga.
Nimechukua hiyo.
Mbwa.
Preach, madam, preach.
Oya.
Sasa tunafungua kanisa.
Ukiona giza totoro, ujue tunakaribia kufanyaje?
Oya. Kukucha.
Kukucha. Wewe.